Naam, ni Wednesday ya Novemba 29, 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu na kuendelea kuhimiza, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine inaruka kupitia hapa pa Icon TV. Lakini moja ya stori kubwa zaidi ambazo zinaendelea kuvuma kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia kwenye vyombo vikubwa mbalimbali vya habari Tanzania, na ni kuhusiana na kijana mwenye umri wa miaka 18 kutokea Babati ambaye anadai kufanyiwa vitendo vya kiukatili, kupigwa, lakini pamoja na kuingizwa chupa maeneo ya siri ya kutoa haja kubwa na aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria, namzungumzia Pauline Gekul. Sasa leo nimempata mwanasheria hapa, nilikuwa nataka pia nipate fursa ya kuzungumza naye kwa sababu ni habari kubwa pia kwa ujumla. Nitaka nifahamu pia kwa upande wa sheria, akiwa kama kiongozi ambaye ni mbunge kupitia jimbo la Babati mjini, ambaye anadaiwa kufanya hivyo vitendo, ye kama mwanasheria kwanza anazungumziaje, amepokeaje vitendo kama hivyo, alafu pili ataniambia kisheria vitu hivi vimekaaje. Unaendeleaje kwanza?
Naendelea vizuri ndugu mwandishi.
Kwanza tumefurahi pia kuwa na wewe kwa sababu naamini tupo na mtu ambaye ni msomi kupitia kwenye upande wa kisheria. Pia atapata fursa pia kutuambia kwa upande wa sheria. Kwanza wewe kama wewe umepokeaje baada ya kuona hii habari kwa ujumla?
Kiuhalisia taarifa iliyotoka kuhusu mheshimiwa alikuwa mheshimiwa naibu waziri wa Katiba na Sheria sio taarifa nzuri. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile huwezi ukaipokea kwa furaha, ni lazima tu itakuwa inahuzunisha na ina masikitiko ndani yake. Kwa hiyo ni taarifa ambayo sio nzuri na haitii moyo na haivutii. Kwa hiyo lakini kwa kuwa bado ipo katika kufanyiwa kazi na uchunguzi kutokana na kile ambacho kinasemekana kimetokea, basi nafikiri hilo swala tuachie wenye mamlaka, ya mwisho wa siku watatuambia wamepata nini katika kufuatilia.
Ulitegemea kuona shutuma kama hii inampata mtu ambaye kiupande wa sheria yeye ndio naibu waziri wa Katiba na Sheria? Ulitegemea kwamba vitu kama hivi vinaweza vikatokea kwa upande wa kiongozi ambaye anahudumu kwenye nafasi kama hiyo?
Kiuhalisia ni kitu ambacho hakitegemewi kwa mtu mwenye dhamana ya kusimamia haki, sheria na utawala bora katika taifa, hasa katika nafasi kubwa kama hiyo. Ni kitu ambacho hakitegemewi na mtu yoyote. Sidhani kama kuna mtu alitegemea. Tunafahamu sawa sisi ni binadamu, tuna mapungufu, lakini kuna nafasi mtu ukiwa nayo watu huwa hatutegemei, haitegemei kwa sababu pengine labda huenda tunaamini kwa ungekuwa kwenye nafasi ya chini ungeweza kusema ukafanya hivyo na nini, lakini katika nafasi kubwa kama ile, pamoja sawa ni sisi ni binadamu, lakini hatutegemei kwamba mtu anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa kiuhalisia mimi sikutegemea.
Na unachukuliaje kiongozi wa taifa Tanzania, wa Tanzania na wananchi kwa ujumla wanakaa wanamwangalia mtu ambaye alipigiwa kula kwa ajili ya kuwa mbunge anapewa shutuma nzito kama hii? Kwako wewe kama wakili pia au kama mwanasheria kwa upande huo, hebu niambie kwanza unaichukuliaje?
Hiyo shutuma haijakaa vizuri kwa sababu kiongozi ni mfano kwenye jamii, na kwa nafasi yake kama mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kiongozi ni mfano bora wa kuigwa, sio tu katika kutuletea yale ambayo tunahitaji kutoka kwa serikali, lakini katika mwenendo wake na utendaji wake, uwajibikaji wake, basi tunategemea tusikie mambo mazuri kutoka kwake, ili hata jamii ambayo basi anaongoza iweze kujifunza. Kwa hiyo tukisikia shutuma kama hizi kwa viongozi haitii moyo kwa kweli. Yeah.
Niambie, baada ya shutuma tu kutoka, tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakimuingua kwenye nafasi yake ya naibu waziri wa Katiba na Sheria. Unadhani punishment hii ya kwanza au hiki cha kwanza ambacho kilichotokea labda kwa kuondolewa kwenye hii nafasi, unadhani inatosha?
Mimi sidhani kama kwa upande wangu kwamba pengine kumtengua ni kwa sababu ya hichi ambacho kimetokea.
Unadhani labda
Sidhani kama imewekwa wazi kwamba anatenguliwa kwa sababu hiyo. Na kingine pia, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kisheria hatuwezi tukamhukumu mtu kwamba yuko hatiani mpaka pale mahakama itakapothibitisha. Sawa? Kwa hiyo lakini rais katika nafasi yake anayo mamlaka ya kumteua mtu na kumtengua mtu pale anapojisikia yeye, anapoona kwamba nini inafaa. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo muda mrefu kwa viongozi mbalimbali.
Na baadhi ya viongozi tuliona kuna vitu vilikuwa viendi sawa, tukaamini labda pengine wanatenguliwa kwa sababu fulani, lakini kumbe ni kwa sababu masuala tu ya utendaji wa kimajukumu mbalimbali. Kwa hiyo naamini wewe ni mwandishi unafuatilia, unaweza kuona mifano mbalimbali. Kuna mtu alikuwa mkurugenzi sehemu fulani, wizara labda sijui labda tuseme masuala ya TANESCO, akatoka akaenda sijui wizara gani, lakini akatoka akaenda sehemu gani, lakini sio kwamba kwa sababu kulikuwa kuna mambo mabaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wa jicho la kisheria naliona kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu bado hatujathibitisha kwamba mahakama imesema kwamba bwana mtu amekutwa na hatia 1 2 3, kwa hiyo sidhani kwamba utenguzi wake ni kutokana na kwamba hicho ambacho kinasemekana kimefanyika.
Tuje sasa kwenye upande wa kisheria zaidi. Kimfano, kama tulivyozungumza hapa, tunasema kwamba sasa hivi tumeona mheshimiwa aliyekuwa naibu waziri, kwa sasa ni mbunge wa Babati mjini, aliitwa pamoja na jeshi la polisi nadhani kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano na uchunguzi pia unaendelea kuhusiana na tukio hilo. Kiupande wa sheria, inapokuja kiongozi amefanya tukio kama hilo na akabainika kweli, kwa sababu kabla hatujazungumza kwamba sisi kwamba ni kweli, kwa sababu tayari jeshi la polisi linafanya huo nani uchunguzi, lakini wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi tumeona chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye ndio anakotokea pia mheshimiwa waziri, I mean aliyekuwa naibu waziri lakini pia ni mbunge, ndiko anakotokea kwenye chama chake. Tumeona jumuiya ya wanawake, unaona, wametoa tamko lao la kulaani, lakini pia wakiwa wanahimiza kwamba uchunguzi pia uweze kufanyika, lakini patakapotoka ukweli kama vibainika kweli, basi sheria iweze kuchukua nafasi yake. Kisheria ikibainika kwamba ni kweli hicho kitu kimefanyika, sheria inakuwaje?
Tunayo sheria ya kanuni ya adhabu ambayo yenyewe inasimamia makosa ya jinai. Kwa hiyo kwa ambacho kinasemekana kimefanyika, kwa sababu bado kitu hakijaenda mahakamani, lakini kwa namna ambavyo huyo ambaye anadai kusema kwamba amefanyiwa kitendo hicho anaeleza, ni inaonekana ni unyanyasaji wa kijinsia au ni ukatili wa kijinsia, ambako moja kwa moja unaingia kwenye makosa ya kanuni ya kutokana yanayoorodheshwa kwenye kanuni ya adhabu ambayo ni kosa la jinai linakuwa. Sasa kama ikiwa ni kosa la jinai, maana yake jamhuri ndio ambayo itakuwa inamshtaki ambaye atakuwa ni mtuhumiwa kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo adhabu yake mara nyingi inaweza ikawa ni kifungo, kutokana sasa na aina ya kosa ambalo atakalopewa, kwa sababu makosa kule yapo mengi kwenye kanuni ya adhabu. Kwa hiyo kutokana na kosa sasa ambalo atakaloshtakiwa nalo itategemea, lakini kwa sehemu mara nyingi adhabu huwaga ni kifungo.
Hakina muda.
Muda upo sasa, inategemea na aina ya kosa ambalo atashtakiwa nalo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunasema tu ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, lakini kwenye sheria hamna kitu kama hicho kwamba kosa fulani ni unyanyasaji wa kijinsia. Lakini hapo baadhi ya mambo ambayo yakifanyika yanaweza kaonesha kwamba huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Yaani unyanyasaji wa kijinsia tuseme ni kwamba ni jambo lolote ambalo unamfanyia mtu kinyume na jinsia yake, kutokana na jinsia yake. Kwa hiyo sasa hatujajua atakapofanyiwa uchunguzi, kama kesi itapelekwa mahakamani, ni aina gani ya kosa ambayo jamhuri itamshtaki nalo. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kusema kwamba anaweza kafungwa au anaweza pengine anaweza sikutwa na hatia pia kwenye hicho ambacho pia.
Na kama kimfano unazungumza kwamba asikutwe na hatia, kimfano tayari kijana huyu ameshajitokeza hadharani na ameshasema kwamba amefanyiwa hicho kitu na ana ushahidi na hicho kitu. Endapo unazungumza kwamba akakutwa hana hatia, je, kwa huyu kijana inakuwaje? Na tayari ameshatoka, it means kwamba tayari dunia imeshajua kwamba kitu gani ambacho kimetokea.
Sasa unajua tukizungumza hichi ambacho kimesemwa na muhanga ambaye anaonekana amesema amefanyiwa hivyo. Kisheria sio kwamba hapo ndo tayari ndo conclusion kwamba ndo mwisho kwamba tayari mheshimiwa amekutwa na hatia kwa sababu ya hicho ambacho kimesemwa na huyu ambaye amefanyiwa hicho kitendo. Inachotakiwa mahakama hii ithibitishe. Kwa hiyo huo ushahidi ambao anahisi yeye anao kwa ajili ya huyo mtu ambaye anamtuhumu kwa hizo mambo alizofanyiwa, basi anaweza kaenda mahakamani na mashahidi wake kama anao wengine, au kama shahidi atakuwa yeye mwenyewe, basi akiweza kuthibitisha pasi na shaka mbele ya mahakama, ndipo ambapo huyo ambalo kwa mheshimiwa naibu waziri anaweza akakutwa na hatia. Lakini ile tu kujitoa hadharani kusema bado, na naamini tumekutana na incidents nyingi, matukio mengi yakitokea kwa namna hiyo, watu wanasema wamefanywa hiki na hiki na hiki, lakini mahakama ndio yenye mamlaka ya kusema kwamba hichi kitu kimefanyika au hakijafanyika. Kwa hiyo mahakama ndio chombo chenye sauti ya mwisho kwenye kufanya maamuzi kwenye masuala ya haki na kisheria kwenye kesi kama za aina hii. Kwa hiyo atakapothibitisha mbele ya mahakama pasi na shaka, basi huyu ambaye anamtuhumu atakutwa na hatia. Lakini akishindwa kuthibitisha pasi na shaka, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwenye hilo swala.
Na kwa upande wako unashauri nini baada ya tukio kama hili? I mean kwamba tuhuma kama nzito kupewa mtu ambaye pia ni mzito kwenye nchi yetu.
Tuhuma hii sio ya kwanza. Mwandishi, labda nikurudishe nyuma kidogo, hapo katikati nyuma palikuwa na tukio la askari na mambo kama hayo, lakini unaona alipofika mahakamani kakuta yule mtu hana hatia. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya pia yanapotokea kwa watu ambao ni mifano kwenye jamii, cha kwanza pia watu tupunguze sisi ambao tunayasikia hayo, kuanza kuwa wa maamuzi. Hiyo ni kazi ya mahakama. Unajua tunakuwa tunazungumza ni hivi ni hivi ndio hivyo ndio vile. Sisi sio mahakama. Kwa hiyo mimi jambo la kwanza kusema kwanza ni kwa sisi ambao wanajamii tuwe makini kwenye kile ambacho tunachokisema, kwenye hichi ambacho kinaendelea, kila mtu aangalie, kwa sababu kinaweza pia kikakuletea shida kama sio kitu sahihi unachokizungumza mpaka mahakama pale itakapothibitisha. Lakini kingine ni kwa viongozi, maana hii tuhuma sio ya kwanza, zimekuwa mbalimbali zikitokea kwa viongozi. Sasa tunategemea viongozi kwetu sisi wawe mfano kwenye jamii ya kutuonesha njia na tuweze kufuata haki na taratibu za nchi zetu. Kwa hiyo ya nchi yetu, kwamba kwa hiyo tunategemea viongozi wawe mfano mzuri, hasa wenye dhamana kama hii, wenye nafasi ya katiba na sheria, nafasi nzuri sana. Kwa hiyo tunategemea wawe mfano wa kuigwa. Kwa hiyo hayo mambo mawili ni ya kusisitiza kwa viongozi wote, lakini pamoja pia na wananchi. Lakini zaidi ya yote, jambo ambalo bado lipo katika uchunguzi, tusubiri mahakama tuone nini itasema, na kila kitu nafikiri kitakuwa sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mwandishi.